Kiongozi yoyote atakayetembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania. Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu. Kipindi cha nyuma nilimwona kaka yangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumwona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa Bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo. Ni uchaguzi wao. Lakini nimeona akiwa kanda ya Ziwa akitumia helikopta, na hiyo inajenga hoja ya mwenyekiti wetu ya kwamba anakuza demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Na leo niwaambie, tuna rais mwenye ngozi ngumu, tuna mwenyekiti asiyelialia. Unajua kuna watu wengine wanalialia kama honi, akigusa tu kidogo analia, akigusa tu kidogo analia. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti mashuhuri, Mama mwenye kifua kipana, anayatazama mambo kwa jicho la mbali, asiyeyumbishwa, ameruhusu mikutano ya hadhara ili kukuza na kujenga demokrasia katika lengo la zile 4R zake. Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, lakini juzi nimemwona yuko nafikiri Songwe, hana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfuata, akienda nchi kavu tutamfuata, akiingia kwenye boti tutamfuata, atapigwa kila kona, kwa sababu moja tu: hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka. Kwa kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kakaangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
Paul Makonda, una kitu, utafika mbali. Una kitu,
Utafika mbali.
CCM oye!
Oye, Oma Makonda.
La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi. Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hawa wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. Kwa IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi, maana ndio naanza kazi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambalo naomba kumalizia ni moja tu: taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako, hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako, hutamfanyia hila. Niwaombe Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana mmemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake. Amekuwa akifanya kazi na kila mtu, alifanya kazi na wasanii, na ndio maana leo mnaona wakina Steve wana ujasiri wa kuzunguka nchi nzima kwa sababu ya upendo wa Dr. Samia. Amefanya kazi na wamachinga, amefanya kazi na bodaboda, kila mtu bila kumbagua kwa kabila yote ile, kwa sababu amejenga katika msingi wa upendo. Wako wanaotaka kutikisa muungano wetu, wako wanaotaka tusambaratike kwa faida zao, na wengine wanafikiri muungano ukivunjika ndio watapata ushindi wa kuongoza dola. La hasha, hatuwezi kuwaacha ndugu zetu waliopigana pamoja nasi kulijenga taifa hili. Na bahati nzuri, mkuu wangu na ndugu yangu na kaka yangu, mgeni wetu leo wa heshima, takwimu zinaonyesha ongezeko la vijana au la taifa hili ni la 4 katika nchi zote za Afrika. Kwa tunaongezeka kwa kasi ya ajabu. Na ukiangalia zaidi ya 70% ya vijana wa taifa hili wako chini ya miaka 30. Maana yake ni nini? Hatujui tena muungano, tunajua sisi ni wamoja. Hakuna ubara wala Uzanzibari, kwa sababu 70% iko chini ya miaka 30. Na ukipiga mahesabu ya umri wa muungano, maanake wote tumezaliwa ndani ya muungano. Kama mimi niliyefikisha miaka 40 na kitu, nimezaliwa ndani ya muungano. Tafasiri yake muungano ni tunu na lulu ya kulinda na kuenzi, si tu kwa heshima ya umoja wetu, bali ya wazazi wetu na watangulizi wetu, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume. Hatutakubali ivunjike. Kama kuna watu wa taarifa wanajipanga na kutengeneza chokochoko kwa ajili ya kuhakikisha muungano unavunjika, wapeni salamu ya kwamba vijana na watoto wote waliozaliwa ndani ya muungano hawako tayari kwa historia ya wao ndio wameharibu muungano. Zaidi tutaulinda, tutautunza na tutaudumisha, si tu kwa ajili ya kizazi chetu, nasi turithishe historia kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee niwashukuru vyombo vya habari. Nyinyi na mimi ni wabia kwenye hii kazi. Mshahara wangu unategemea uwepo wenu. Mshahara wangu unategemea uwepo wenu. Ninawahitaji kuliko mnavyofikiri. Na bahati nzuri tulifanya kazi nzuri pamoja. Sasa tukaifanye nzuri zaidi ya kutangaza kazi njema ya mwanamama shupavu, jemedari, ndugu na daktari Samia ambaye ndio mwenyekiti wa chama hiki kwa faida ya Watanzania. Niwaombe viongozi wote wa dini muendelee kutuombea ili maneno yetu yakaotiwe munyu na tusemapo tukaseme kama sauti ya wanyonge. Na tutakapoanza ziara, najua Mneki unajua, kila tutakapopita Kama kuna mtumishi atazembea, hatuna mkopo, unalipwa pale pale. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Ninaomba ushirikiano kwako mwenyekiti wangu wa mkoa kwa niaba ya wenyeviti wa mikoa wote. Naomba ushirikiano kwako NEC kwa niaba ya NEC wote. Naomba ushirikiano kwako katibu wangu wa mkoa kwa niaba ya katibu wa mikoa wote, na pia kwa Joketi kwa niaba ya makatibu wa jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi pamoja na kina mama. Mimi kazi yangu ni kuwasemea, nileteeni cha kusema na wataisoma namba.